Gani mtazamaji, na karibu ukaribie kwenye mazungumzo na mchambuzi wa soka, mchambuzi wa michezo, si mwingine ni Dominic Salamba, mzee wa maokoto. Kwa wale wenzangu na mimi ambao kuna masuala ya kusaka riziki, basi tembelea kwenye vyanzo mbalimbali vya Dominic Salamba utapata kuona namna ambavyo anaweka tips ambazo zinaweza kukusaidia kwenye eneo la kubashiri ama kubeti. Lakini leo tunakwenda kuzungumza naye baada ya duru la kwanza la NBC Premier League ndo likiwa linatupa mkono wa kwaheri tukisubiri duru la pili, lakini kuna mambo kadha wa kadha yameweza kujitokeza na mimi ndicho kimefanya nifunge safari kuja kupata namna ambavyo uchambuzi jadidi kwenye haya maeneo. Jambo kubwa ambalo limenileta leo ukiacha michezo hii 15 ya NBC Premier League, nataka nijikite kwenye namna ambavyo tathmini ya waamuzi wetu mpaka sasa. Tunaona wamefikia daraja la juu, na kama wamefikia daraja la juu ni kwa nini? Kama daraja la katikati ni kwa nini? Kama daraja bado ni la chini ni kwa nini? Na tufanye nini angalau tukirudi duru la pili la NBC Premier League basi tupate ushindani halisi, maana duru la pili ndio duru ambalo linakwenda kuamua nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne ambao wanakwenda kutuwakilisha kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika. Mimi ni Sike Fred Eli Capitano, aliye mbele yangu ni brother Dominic Salamba, lakini nyuma ya kamera ipo kijana wa kazi Manyole Mau Mau, sio mwingine ni Rafael Julius. Waswahili wana msemo unaosema kwamba ukifika kisimani chota maji lakini usikifukie kisima. Manake baada ya wewe kuna msururu ama mshororo mrefu wa wenzako wanakuja kuchota maji. Mimi nimekuja kwenye kisima kwa tafasiri hapa nachota uelewa na elimu za uchambuzi kutoka kwa brother Dominic Salamba. Kwanza heri ya Christmas, lakini pia nataka uniambie namna ambavyo umeuona nusu msimu kwa tafasiri. Timu zote zimecheza takriban michezo 15, ni chache sana ambazo zimebaki kumaliza msimu, nusu msimu. Nataka unipe tathmini yako kwenye eneo la waamuzi. Tunafanya tathmini kwa makocha, tathmini kwa wachezaji kigeni, wazao na mambo mengineyo. Mimi nataka leo nipate namna ambavyo umeona waamuzi wetu wametuwekea ligi yetu kwenye daraja gani mpaka sasa. Karibu brother Dominic Salamba.
Nafikiri kwenye eneo la uamuzi tuna changamoto, na tuna changamoto kubwa. Ni kubwa kwa sababu ndio sehemu ambayo inaweza ikatoa mwelekeo wa ubora wa ligi yetu, ndio sehemu pekee ambayo inaweza ikatoa mwenendo wa kuweza kuona namna gani ambavyo tunaweza tukafika katika ushindani wa kimataifa, kwa sababu nakwambia kwamba ukipata bingwa au mshindi ambaye amepita katika mazingira yasiyo sahihi kwa maana ya udhaifu, maana yake huyo bingwa anakuwa hawezi kwenda kusatisfy kwenye michuano mikubwa ya kimataifa. Lazima tutengeneze ushindani ambao utatufanya kila mmoja aweze kupata kile ambacho kinastahili. Yaani ikitokea timu imepoteza, basi tu tuna asilimia ndogo sana ya kuangalia makosa ya kiuamuzi. Tuangalie makosa ya kimifumo, tuangalie makosa ya wachezaji, tuangalie makosa ya management kwa maana ya kuandaa timu, tuangalie makosa ya miundombinu na vitu vingine. Lakini ile eneo la uamuzi ambao ndio naweza nikasema iwe goli, naweza nikasema iwe kona, iwe ni offside, iwe ni penalty na vitu vingine, ni eneo muhimu kwa sababu yeye anaposema ndio anakuwa amemaliza. Kwa hiyo kama yakitokea malalamiko mengi, maana yake mpira wetu unakuwa umekosa afya. Na hii kitu nimekuwa nikizungumza mara kwa mara. Mimi nafikiri kuna makosa ya uamuzi, lakini pia kuna kukosekana kwa ubora wa hao waamuzi. Ni vitu viwili tofauti. Yaani mtu anaweza akafanya makosa kwa sababu tu ya ameamua kufanya makosa, yaani kaamua tu kufanya makosa.
Hapa binadamu
Ehe, unaona au hakuona. Lakini kuna mtu anafanya kosa na hajui kama hilo alifanya ni kosa.
hana vigezo
Yaani kutokana na kukosa ule uelewa na tunapozungumzia uelewa na taaluma, usijikoti vibaya, manake uamuzi lazima aweze kuendana na kasi ya mchezo. Ndio maana wanafanyaga zile kopa testi, wanakimbia na nini na vitu vingine vingi, kwa sababu mpira ni mchezo wa haraka kiwanjani. Kwa hiyo kuna zile angles ambazo anakuwa anakimbia na kuweza kuwahi kwenye matukio, kwa sababu si bado hatuna hii teknolojia ya video assistant referee. Kwa hiyo atakiwa mwamuzi at least kwenye kila tukio aweze kufika. Kwa hiyo kama atakosa huu utimamu, maana yake atakuwa anakosa, anapitwa na matukio mengi ya msingi, aidha awe wa katikati au wa pembeni. Lakini pia awe na uweledi au knowledge ya kuweza kutafsiri sheria kwa haraka, kwa sababu unasoma darasani kwenye theory, lakini unakwenda kupractice kiwanjani. Kwa hiyo ule uwezo wa kuvihusianisha zile sheria na kuzitafsiri ambazo umezisoma na sijui umetumia muda gani kuzisoma, kuja kwenye uhalisia ni kitu kingine. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa haraka wa kuweza kutafsiri kwamba hii ni offside, Hii ni penalty, hii ni ipi, vitu kama hivyo. Sasa nikiangalia nafikiri tumekimbia zaidi kwenye kuwekeza, timu zinasajili kwenye miundombinu za kujitahidi, lakini kwenye hili eneo ni kama vile na ambayo eneo la msingi ni bado ukiwaangalia waamuzi wanafanya makosa ambayo hata wale waamuzi wetu wa mchangani hawawezi kuyafanya.
Umetaja vitu viwili ambavyo nimenoti kwenye mazungumzo yako. Kuna makosa ya kibinadamu ndio yale na kuna makosa ya ubora, yani darasa limekaaje na unaweza kuwahusianisha gani wakiwa uwanjani.
Yeah.
Mpaka sasa takriban duru la kwanza tumelimaliza. Yapi umeona ni mengi, ya kibinadamu ama ni makosa ya kukosa ubora?
Sasa kuweza kujua ya kukosa ubora ni au ya kibinadamu ni ngumu, kwa sababu yeye ndo anayefanya. Yaani si unanielewa?
Nakuelewa.
Yaani yeye ndo anafanya. Yeye ndo anaweza akasema hii ni offside. Sasa tunakuwa tunashindwa, yaani kama tungepata room ya kuweza kumhoji kwamba hivi kwa nini umesema offside? Kwa nini umesema lile sio goli? Kwa nini umesema ile penalty? Pengine ndo tungepata nafasi ya kuweza kujua ni ubinadamu au aelewi. Yaani kwenye kuexplain ndio utamjua mtu kwamba anajua. Yaani huwezi kusema tu huyu atakuwa hajui kusoma. Si mpaka mtu asome. Kwa hiyo nafikiri kuna hiyo changamoto kwenye kutafsiri baadhi ya sheria. Na but hiyo ingekuwa kama labda wanafanya kwenye mechi moja tu hivi, ungesema pengine labda kuna mkakati fulani, lakini ukiangalia ni kwenye kila mechi. Sio mechi kubwa tu, hata mechi za kawaida. Yaani unakuta vitu vya ajabu. Unashangaa sasa hii ni nini? Yaani unashindwa kuelewa. Unaona? Alafu sasa bahati mbaya wanajawa viburi. Yaani kila siku wanafanya vitu vile vile. Yaani wanatumia ile power waliopewa ya wao kwamba hawatakiwi kubia harassed, hatakiwi kuhojiwa, hatakiwi kufanya interview na nini, wanaitumia vibaya. Binafsi mimi nasikitika. Lakini pia ujue kwamba huu ni mchezo ambao tunatengeneza kizazi kijacho. Kwa hivi vitu tukiendelea kuvichukulia poa tu vinavyoenda, maana yake watu wanaona. Maana yake tunaenda kutengeneza syndicate ambayo baadaye itakuja kutusumbua sana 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 kwenye kutafuta watu waadilifu. Yaani wakati tunaendelea kupambana na mambo mengine haya ya watu waadilifu kwenye mataasisi ya serikali, kwenye taasisi binafsi, watu waweze kuwa, basi hata huku pia tuweze kuangalia, kwa maana kwamba watafutwe watu ambao watakuwa na kidhi vigezo, lakini pale wanapokosea basi ionekane kweli na ionekane kwamba wanakwenda kupata adhabu stahiki. Yaani sio mtu tu unampa adhabu kwa sababu tu ni watu waone amepewa adhabu. Ujue timu inapoteza alama tatu. Unafahamu? Alama tatu ambazo anaweza akazitaka kwa msimu mzima asizipate. Na aanza akashuka daraja. Ukazungumzia gharama ambayo ataitumia mpaka timu ije tena kwenye ligi. Kwa hiyo unakwenda kutumia gharama kubwa ambayo kimsingi haikutakiwa kuwepo. Tunajua duniani kote football ina matokeo, wakati mwingine kuna makosa, lakini isiwe kwa kiwango hiko sasa. Yaani hata mtu wa kawaida yaani anaona kwamba hapa kuna mapungufu ya ambayo hayakustahili kuwepo. Kwa hiyo mimi nafikiri hili eneo ni vyema tukaliangalia na likawa ni mjadala, si kwa maana ya kuwachukia watu, lakini kwa maana ya kwamba kama tumeamua kufanya jitihada, tunaweza kuona sasa serikali, Mheshimiwa Rais anawekeza nguvu kubwa sana katika swala zima la michezo, anasapoti akijua kwamba ni sehemu ambapo ajira zinakwenda kupatikana, sawa, uchumi unakuwa, tunaitangaza nchi yetu, basi tuweze kutumia zile juhudi. Shirikisho linafanya vitu vikubwa, sasa tunaweza kuona wanatengeneza miundombinu, wanashiriki michuano mbalimbali. Sasa hivi vitu vyote viendane basi na kwenye ligi yetu. Kama leo Azam Media ameweza kutusaidia kutupatia ligi iliyo bora ambayo inaonekana all over the world. Tumeona viwanja vikiboreshwa, tumekuwa na viwanja bora vinafungwa taa, ligi mechi zote zinaonyeshwa. Sasa hiki kipengele usipokiangalia kitakwenda kutuharibia kwa sababu tu ya watu wachache ambao wanataka tu kwa maslahi yao waweze kutuharibia pia.
Kuna pahala nilipata kusikia, kwa sababu sio sehemu ambayo inatosha kuwa kama source ya kuisemea. Kuna watu wanasema kwamba baadhi ya waamuzi unakuta wanazunguka kwenye mechi fulani tu, wakawa wanahoji tuna waamuzi wachache ama ndo hiyo tuna waamuzi ambao hawakidhi kwenye hizo mechi fulani fulani, na hapa ilikuwa zinatazama timu kubwa za nchi. Kwangu nikaa najichukua kama zoezi. Je, unafikiri ile wewe kuchezesha mechi hii, kesho kuchezesha mechi hii, ukazunguka, hii ina picha gani kwa maana ya uadilifu? Unafikiri ukichezesha timu A leo, hii timu A ikicheza mechi ya tatu ukacheza tena wewe, ni mbaya kwa mwamuzi au inatoa picha gani kwa maana ya kawaida?
Na hiyo unachokizungumza kweli kipo, ni kinaonekana kinafanyika. Yaani kuna baadhi ya waamuzi unawaona kwenye baadhi ya mechi tu na wanafanya makosa yale yale. Yaani unakuta kwenye baadhi ya mechi na the same style ambao wanakuwa wanachezesha inaonekana. Na kuna baadhi ya waamuzi waoni. Labda nikuulize kitu kimoja.
Bila shaka.
Mara mwisho kumuona mwamuzi kama Arajiga akichezesha mechi ya Simba ilikuwa ni lini?
Jibu rahisi siku zote.
Ukumbuke, si ndio? Eh? Lakini unakuta kwenye mechi nyingi za Yanga anachezesha.
Okay.
Sasa inatupatia doubt kwamba je, hatuelewi kwamba yani maana yake hawa waamuzi yani wanavyokuwa wanawapanga, wanapanga kwa kutumia vigezo gani? Je, umbali?
Okay.
Yani sasa tunakuwa hatuelewi. Lakini kuna baadhi ya waamuzi unaona kwenye baadhi ya, kwa mimi binafsi nikiangalia msimu huu nimemuona Shomari Lawi mechi nyingi za Simba akichezesha.
Shomari Lawi.
Nimemuona huyu Neema mechi nyingi akichezesha, na mwamuzi mmoja kutoka Arusha anaitwa Abdulaziz. Huyu jamaa Mwampashi.
Abdulaziz, yes. Huyu ni
Je, ina maana hao ndio wanatakiwa kupangiwa? Kwa nini tusione kwa kuna badiliko kama tuna waamuzi wengi? Kwa nini kila mmoja asipate hiyo access? Sawa, tunafahamu kuna zile mechi kubwa, kwa mfano zile mechi za dabi, Simba Yanga, Yanga Azam, Simba Azam. Hizi mechi ambazo wakati mwingine unachukua wale waamuzi ambao tunasema wana daraja la juu.
Benjamin
Unaweza kumuona mtu kama mimi na Musudu, mtu kama Arajiga. Binafsi nimekuwa akini-inspire na nitamani kuona waamuzi wengine pengine basi wakitamani kujifunza kwa bwana. Miaka ya mwanzo alivyokuwa anaanza alikuwa na makosa mengi sana.
sana.
Nafikiri akaja akaamua, aliamua.
Alishafungiwa kuna kitu.
Saizi ya Arajiga nafikiri aliamua tu.
Aliamua.
Unajua kwa watu mtu unaamua kujulikana kwamba no, ngoja mimi nifanye kazi.
Kanakaa tu bwana
Saizi Arajiga kisha mchezo itokee, na kweli ikitokea kosa utagundua kwamba hata ukiliangalia ni kosa kweli la kibinadamu. No, lakini sehemu kubwa iko very perfect. Angalii ni timu kubwa, timu ndogo. Mtu kama nani, mtu kama Komba, huyo mwamuzi ni mwamuzi ambaye yuko yani superb.
Aish.
Yani ukimwangalia akiwa amekaa anafanya kazi yake mwenyewe unaridhika. Kwanza yuko makini kwenye sehemu yake, anatembea na movement ya mpira. Yaani unamwona yuko uwanjani, lakini hao wengine ukiwaangalia, yaani mpaka washangaa. Wakati mwingine hata anyoosha hata mwenyewe haelewi ameonyesha kitu gani. Unaelewa? Lakini mwangalie Komba, yuko yani yupo kwenye mchezo. Mechi ikiwa nenda, unaona anakimbia kwa laini yake, anatimiza wakati wake. Na ndio maana huwezi kushangaa kuona hata kwa mechi za kafu akijumuishwa, kwa sababu ukifanya kitu bora kitaonekana tu. Hata mimi nitamani kuona hawa waamuzi wenyewe wakitamani basi pia, unaona wakitamani pia, kama leo tunaweza kutoa wachezaji wengi wanakwenda kwenye timu za taifa, kwa nini tuna ligi namba 6 ishindwe kutoa waamuzi wa kutosha kwenda kwenye michuano mikubwa?
Wenyewe binafsi.
Kwa nini? Kwa nini waamuzi wetu hawatamani kukua? Sio vizuri kutaja majina. Lakini kwa nini kila siku wanataka wawe pale pale? Kwa nini mtu usibadilike? Sababu tusianze kusingizia VAR. VAR imeingia juzi tu. Lakini bado tulikuwa tuna waamuzi wengi wazuri, tunazungumzia kina Collina duniani, kulikuwa kuna VAR. Lakini walifanya kazi kubwa sana ambayo ilikuwa nini mpaka watu wengi walikuwa wanawazungumzia. Kwa hiyo kumbe inawezekana. Isipokuwa sasa nataka tutumie hiki kivuli cha VAR kama ni sehemu za kujifichia, no? Hapana. Mpira ni mchezo. Kwa hiyo nafikiri kuna namna ambayo haiko sawa hata kwenye kuwapanga hawa waamuzi, unakuta hawa wapo kwenye mechi hii zaidi, hawa mechi hii, na kama ukifanya kweli, yani ukifanya study utaona kwamba kuna waamuzi ambao wamejirudia zaidi kwenye baadhi ya mechi.
Za timu fulani.
Sasa unaje, ni mechi ambayo ndo yani hizi timu ndo zinakuwa zinachagua waamuzi. Yani mimi nakuwa nashindwa kuelewa. Kuna sehemu pana shida.
Kuna pahala unaamini panakuwa sawa.
Kuna sehemu pana shida kwa sababu tumekuwa watu ambao hatupendi kukosolewa, hatupendi kuongea ukweli. Utakapozungumza ni kama hivyo unawataki watu, lakini hapana. Kwa sababu ya kutaka kuhakikisha kwamba mpira wetu jitihada ambazo zinafanyika basi zionekane kuwa na matunda. Sio wengine wanataka kwenda mbele, wengine wanatuvuta nyuma, hapana.
Bwana, huyu ni brother Dominic Salamba. Nikuibie siri kabla sijafunga hichi alichokizungumza. Huyu pia ni daktari, daktari wa mahusiano. Sasa manake kama nyumbani kwako mambo yako vilinge vilinge, unaweza kumtafuta kwa muda wako na ukamuhusisha kwenye mambo yako ya kimahusiano, ndoa, uchumba, urafiki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sitashangaa kumwona DM akianza mwaka 2025 kwa kupanda chati kwenye hili eneo. Unajua amezungumza namna ambavyo waamuzi wetu wamekuwa kuna pahala wanahitaji kuboresha game yao wenyewe ili wafikie level za kina Arajiga na kwingineko, lakini pia wanaosimamia waamuzi wetu wamekuwa kuna room ya kufanya kazi. Kuna.